Mtazamaji mpendwa, karibu sana katika kwaya hii ya ELSHADAI ambayo inapatikana hapa katikati kabisa ya jiji la Mwanza, kutoka katika kanisa la FPCT, ambapo leo hii tumewatembelea sisi kama Star TV na tutakwenda kuzungumza nao masuala mengi kutaka kujua wao kama wainjilishaji kupitia mziki wa Injili, pengine wanatumiaje nafasi hii kuhakikisha ya kwamba wanalieneza na kulisambaza neno la Mungu kupitia uimbaji. Karibu sana, lakini kwanza tuwatazame.
Katika mapito mengi duniani twapita, penye shida na mateso yanayoumiza moyo. Mara nyingi twapambana na dhoruba maishani, mawimbi makali safarini. E Bwana tushike mkono, tunajua bila wewe kamwe hatuwezi kitu. E Mwokozi wetu utusaidie. Katika mapito mengi duniani twapita, penye shida na
Ni watumishi wa Mungu wanaitwa ELSHADAI na wanapatikana hapa katika kanisa la mjini kati katikati kabisa ya jiji la Mwanza, ni kanisa la FPCT. Na leo hii tumewatembelea hapa sisi Star TV pamoja na Star Religion na tutazungumza nao, lakini natumai mtazamaji umeweza kubarikiwa sana sana na nyimbo hizi mbili ambazo wameweza kukuletea. Lakini sasa kwanza niwapongezeni sana, hongereni sana jamani. Na mtazamaji, sasa tunaketi alafu kisha tutazungumza nao mengi mengi, wanafanyaje kazi hii ya Mungu, na kama unavyojua uimbaji unamfikia mtu kwa wepesi sana. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao wanaifanya vema kabisa kazi ya Injili. Lakini ukiachilia mbali, ni kwaya ambayo ina muda mrefu sasa, bila shaka tutakwenda kusikia wana album ngapi mpaka sasa, lakini ni changamoto zipi vile vile ambazo wanakutana nazo. Karibu sana. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni John Anatory Kato. Karibu. Kama nilivyokueleza, niko nao ELSHADAI Gospel Singers. Hawa ni waimbaji wa muziki wa Injili wakiwa wanatokea katika kanisa hili la Free Pentecostal Church of Tanzania, kama mpiga picha atakuwa amekuonesha, na nitakwenda kuzungumza nao. Tunataka tuzungumze masuala mbalimbali, lakini pia hapo baadaye tutamsikia baba mchungaji wa kanisa hili naye pia akizungumzia maono alionayo kuhusiana na kwaya hii ambayo imechanganyikana. Ndani yake kuna vijana, kuna watu wazima pia, watu wa rika langu pia wapo ambao si vijana sana, lakini pia si wazee sana. Karibu sana mtazamaji. Kwa kuanzia kwanza, anaomba nivunje ukimya na mwenyekiti wa kwaya hii, yeye atatueleza. Tunataka tufahamu kwa ufupi kwaya hii ina muda gani, lakini pia mtazamaji angependa ajue ni mafanikio yapi ambayo mnajivunia nyinyi kama ELSHADAI Gospel Singers. Mwenyekiti.
Ni miaka 9 mpaka leo hii. Ilianza mwaka 2007 mpaka leo ni 2016.
Ndio, ni umri huo wa mtu ambaye anaelekea sasa umri wa utu uzima, miaka 9 si haba. Mafanikio kidogo mueleze mtazamaji.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia, tumefaulu kumtumikia kwa viwango ambavyo si haba. Ninyi wenyewe mmeshuhudia jinsi ambavyo Mungu ametubariki na uimbaji huo, lakini pia tumefaulu kuimba zaidi nje ya eneo hili ya kanisa letu kwa kuhubiri, kama ulivyoanza wakati unaanza kutambulisha kwamba umekuja mjini kati kuona jinsi ambavyo watu wanapeleka injili huko na huko. Mungu ametujalia kwenda huko na huko kufanya injili pia. Hayo ndio mafanikio ambayo mimi nasema.
Ndio. Asante sana mwenyekiti, na nitarejea kwako tena baadaye kwa sababu wewe ndio mwenyeji wetu katika kwaya hii, bila kusahau pia baba mchungaji ambaye baadaye tutakwenda kuzungumza naye.
Vizuri.
Pengine sasa mpatie mwalimu na yeye tumuulize masuala mawili matatu
Asante.
ambayo mwalimu, ukisikiliza muziki wa Injili sasa hivi umekuwa ni kama vile una vionjo mbalimbali ambavyo wengine vinawachanganya, wengine vinawabariki.
Naam.
Nyinyi kama ELSHADAI Gospel Singers, waimbaji ambao mnamtumikia Mungu kwa roho na dhati, Hili mziki wenu nyie, mna uimbaji wenu mnajikita wapi sana sana katika utunzi wa nyimbo zenu kuhakikisha kwamba zinawafikia watu ambao wanabarikiwa, lakini pia wanaielewa Injili kupitia uimbaji wenu? Uimbaji wenu una tofauti gani ukilinganisha na vikundi vingine ama kwaya nyingine za gospel?
Hapa tulipofika tunamshukuru Mungu kwa mziki jinsi unavyoendelea kwa sasa, maana kuna vionjo vingi sana kwa mziki, watu wanajitahidi kupiga sana, lakini kitu cha msingi sana cha kwanza kabisa ni kumjua Mungu, ni kuomba Mungu kwanza. Tunapoendelea sisi kama ELSHADAI kueneza injili kwa njia ya uimbaji, tunajikita kwa sana kwenye maombi. Tunaomba Mungu atusaidie, tunaomba Mungu mziki tunaopiga Mungu aubariki. Na ndio maana hata sasa unaweza ukasikiliza vitu vinaendelea vizuri kwa uzuri.
Swadakta, na nimebarikiwa sana na uimbaji ambao mnautoa. Na mwalimu, pengine nyinyi kama ELSHADAI, wewe ndo injini ya uimbaji ukiwa kama miongoni mwa walimu, najua kuna walimu wengine pia ambao mnasaidizana nao, lakini nataka nifahamu pengine siri ya mafanikio ni nini katika uimbaji, lakini pia nieleze pengine mafanikio makubwa ambayo wewe kama wewe unaweza ukamweleza mtazamaji, lakini pia na sisi kama sisi.
Jambo la kwanza ambayo tunajivunia sana, ambayo mimi kama mwalimu najivunia, kwanza mwalimu kama mwalimu inatakiwa nimjue Mungu sana, kama neno la Mungu linavyosema kwamba mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Na najikita sana kumwomba Mungu anipe nyimbo ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza zikaimbwa na zikawagusa watu, watu wapate kupona mioyo yao, watu wasikie vizuri, watu wabarikiwe. Hayo sana ndio naweza nikasema najivunia nayo.
Asante sana na Mungu akubariki sana sana sana.
Asante.
Nataka nizungumze na katibu sasa ambaye yeye atatueleza. Nataka tu nifahamu vikundi vya uimbaji vimekuwa vingi na wote wanamtukuza Bwana, wanamtukuza Mungu, wanaeneza Injili kwa njia ya uimbaji. Pengine ushauri wako nyinyi kama ELSHADAI Gospel Singers, ushauri wako kwa vikundi vingine ambavyo wao pia wanaimba na wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Katibu.
Kazi hii ya uimbaji ni ya kumtumikia Mungu. Lazima kwaya zingine ambao wananisikiliza na wananitazama kwamba wajikite kumtafuta Mungu sana, wasiingize vitu ambavyo havitokani na neno la Mungu. Wakimtegemea Mungu sana, Mungu atawainua sana na watabarikiwa sana.
Nakushukuru sana katibu, na bila shaka wewe ni mwinjilisti, kwa hiyo kidogo ukipewa mic kidogo unatiririka, na ndivyo inavyotakiwa. Mungu akubariki sana. Sasa nataka nizungumze na pengine kiongozi wa Sauti ya Kwanza. Watu sasa hivi wanachukulia, watu wengi wamekuwa wakichukulia kumtumikia Mungu ama kufanya kazi za Mungu, wanaona kama vile pengine ni watu fulani ambao wana kazi, lakini wewe tunakushuhudia ni mama ambaye bila shaka una familia yako. Ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya umtumikie Mungu, lakini pia ni msukumo upi ambao uliupata mpaka kuamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Karibu.
Hatuimbi kwa sababu hatuna kazi, lakini uimbaji najua ni huduma ambayo tunapewa na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo tunaimba kwa sababu ni huduma kati ya huduma ndani ya kanisa la Bwana.
Wewe umewezaje kuyasukuma magurudumu yote ya matatu, kumtumikia Mungu, kufanya kazi, lakini pia kuitunza familia? Karibu.
Amen. Asante mtangazaji. Kweli kumtumikia Mungu, changamoto ni nyingi katika kumtumikia Mungu, na hususa ukiwa na familia. Watu wengi kweli wamekuwa wakibezi kazi kwamba hawawezi wakamtumikia Mungu huku wakiwa wanafanya kazi zao, lakini ukipangilia mambo yako vizuri unaweza kumtumikia Mungu ukiwa unaimba, ukiwa unafanya kazi zako. Inategemea wewe umejipangaje katika kumtumikia Mungu.
Na mtazamaji wa Star TV pamoja na Star Religion, tuko hapa katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Tumetembelea kanisa hili la FPCT na wenyeji wetu ni ELSHADAI Gospel Singers, waimbaji machachari kweli kweli wa muziki katika jiji hili la Mwanza, lakini pia wakifahamika hata Tanzania, wakiwa wanaenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Makamu mwenyekiti, mnafanya kazi ya uinjilishaji, mnafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanamjua Mungu, watu wanakuwa karibu na Mungu. Pengine nyinyi kama ELSHADAI Gospel Singers, waimbaji wa muziki wa Injili, naona mko katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Pengine jamii yenu ni kwa namna gani mmeweza kuifikia na kuweza kuhakikisha kwamba pengine mmeisaidia jamii kuweza kuwa karibu zaidi na kumjua Mungu?
Amen. Tumejitahidi kwa namna mbalimbali, hususani tunashiriki makongamano ya uimbaji, tunashiriki kwenye mikutano ya Injili, tunatoa huduma, na pia tunapoalikwa sehemu mbalimbali tunaenda kutoa huduma ndani na nje ya nchi. Amen.
Pengine nyinyi mkijitazama kama ELSHADAI Gospel Singers, mnajilinganishaje na vikundi vingine ambavyo pia wanafanya kazi ya Mungu, ukizingatia kwamba sasa hivi kazi ya Mungu pia imekuwa na changamoto ambapo watu wengine wamefanya huduma hii ya kumwimbia Mungu kama biashara. Nyinyi pengine nyimbo zenu, lakini pia mnalitatua vipi ili kuhakikisha kwamba mfanye biashara sana sana na badala yake mnafanya huduma ya kumtumikia Mungu?
Asante ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji. Unajua kazi kama kazi, Mungu ndo anatoa kazi kwa mtu, na Biblia inasema kwamba utajiri na heshima viko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaweza kujilinganisha na makundi mengine ya uimbaji kwa sababu sote tunafanya kazi ya Mungu. Lakini pia sisi kama sisi tunafanya vizuri kwa sababu tunamheshimu Mungu na tunamjua Mungu na tunafanya kazi ya Mungu tukiwa pamoja na Mungu. Asante.
Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Na tunaendelea na mazungumzo yetu kama nilivyokueleza katika sehemu ya kwanza, umeweza kushuhudia wakiimba moja kwa moja, walikuwa wakiimba moja kwa moja katika madhabahu haya, lakini baada ya hapo tukawa tumeweza kuzungumza nao kama tunafanya hivi sasa. Na nikiwa nahitimisha sehemu hii ya pili kabla ya kwenda katika sehemu ya tatu ambapo tutazungumza na baba mchungaji ama baba mlezi wa kwaya hii na ambaye pia ni mchungaji katika kanisa hili. Pengine kwa kumalizia malizia, nataka nizungumze na mwanakwaya wa kawaida kabisa, na nitoe nafasi hii kwa mdada ama kwa mama, na nataka nifahamu kazi ya uimbaji na kuipeleka mbele Injili ina changamoto zake. Wewe nataka uzungumzie wewe kama mwanakwaya, kama mwana ELSHADAI Gospel Singers, changamoto sana sana ni nini kumtumikia Mungu kupitia uimbaji?
Kwanza kabisa katika huduma hii ya uimbaji kuna changamoto mbalimbali. Lakini changamoto ya kwanza inapata shida sana. Wakati mwingine unaweza ukakuta mmepangiana kama waimbaji mfike katika zoezi masaa fulani, wakati mwingine inashindikana, mnajikuta mmeenda katika muda ambao hamjakusudia, au wakati mwingine mmepanga sare na mnaweza mkaikamilisha kwa wakati ambao umeenda ambao tofauti na mliokusudia. Kwa hizo ni kama changamoto ambazo pia tunakutana nazo. Asante.
Asante sana. Nirejee tena kwako mwenyekiti. Mwenyekiti, gurudumu najua hili ni zito, lakini pia mnayo malengo mengi. Pengine malengo yenu sasa mbele ni yapi kuhakikisha kwamba siku moja tunawashuhudia ELSHADAI Gospel Singers pengine mkiwa mnahubiri Injili kule Marekani, mkiwa mnahubiri Injili kule bara la Asia, na mafanikio mengine makubwa mithili hayo. Pengine malengo yenu ni nini nyinyi kama ELSHADAI Gospel Singers?
Sisi katika mafanikio ambayo tumesema hapo awali, tusema kwamba tumekwisha kurekodi mkanda wa video na tuna audio tatu. Katika mbili ndio imetengeneza mkanda mmoja wa video, lakini hiyo ya tatu bado iko jikoni inapikwa. Ni baina katika nyimbo hizo ambazo tumesikiliza hapo awali. Sisi malengo yetu ni kumhubiri Kristo, hasa tunapopata fursa ili tuweze kwenda huko na huko, lakini changamoto huwa inakuja Kwamba watafikaje sasa wasipopelekwa? Tunahitaji kusema wakati huu wanapotazama, ninajua kwamba televisheni hii inatazamwa katika maeneo mbalimbali na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika hilo sisi tunachosema, tunasema tumejipanga kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Kristo sawa sawa. Acha maneno ya bla bla.
Asante sana Mwalimu Yoktan Costa, na nitarejea tena kwako uweze kutueleza pengine malengo mengine mbalimbali. Na Makulige, kama unaweza ukanipiga picha hapa, jirani yangu ninaye mama yangu hapa ambaye nafikiri pia na yeye tumsikilize. Wakina mama wamekuwa wepesi sana kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ukilinganisha na jinsia yetu sisi wakina baba. Kwa mtizamo wako unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya pengine wakina baba wasiwe wengi? Hata tukitazama katika kwa hii ELSHADAI naona kina mama nyinyi kidogo ni wengi ukilinganisha na sisi kina baba. Pengine kwa ELSHADAI liliko
Ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Gladness Jeremia. Nashukuru Mungu kunipa neema tena. Nachopenda kujibu ni kwamba wito, kila mtu ana wito ambacho Mungu amemwitia.
amekuwa akitumia huduma hii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwa muda mrefu sasa, kwa takriban miaka 9, lakini pia wakizunguka maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu pia.
Kung'uta kung'uta we, baba we, kung'uta kung'uta we.
Bado natamani nizungumze na baba mmoja, kuna wale ambao wamekaa kule mbali, kama unaweza kama mtu mmoja pale naweza nikazungumza naye. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe pamoja na umri wako wa makamo ulionao, lakini bado usichoke kumtumikia Mungu? Na hii nataka uzungumze pengine na jamii ya watu ambao wanahisi labda kadri unavyozidi kuwa mtu mzima kidogo, labda inabidi sasa upunguze masuala ya kuwa karibu zaidi na Mungu.
Uimbaji ni kitu kizuri, kinamhamasisha Mkristo katika kuendelea katika huduma yake, katika safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu uimbaji ni kitu kizuri sana. Kwanza umri wangu unatosha, nimemuona Mungu akinisaidia katika familia yangu na kuimba katika huduma ya uimbaji. Nipende kumshukuru Mungu na kwa sababu Mungu nimemuona akinisaidia. Huduma hii inamsababisha Mkristo amsogelee Mungu kwa sababu uimbaji ni kitu kizuri. Mungu awabariki.
Asante mtazamaji, tunaendelea na bado tuko katika kwaya hii kama ambavyo unaweza ukaona ya ELSHADAI Gospel Singers. Ni bendi unaweza ukaita hivyo ama kwaya pia. Ni kwaya ambayo ina mchanganyiko wa rika mbalimbali kama ulivyokuwa nimekueleza awali, na natamani sana nirejee kwa mwalimu ambaye nataka mwalimu, ukitazama sasa hivi katika majumba yetu, tuseme nyinyi watu wa kwaya, nyinyi watu mnaomwimbia Mungu, watu wa muziki wa gospel, mmekuwa na mafanikio makubwa sana katika majumba yetu. Ukisikiliza katika nyumba nyingi utasikia wanapiga nyimbo za muziki wa Injili ama nyimbo za Injili. Sasa pengine hili nyinyi kama nyinyi mnalichukuliaje, kuona ya kwamba sasa imefikia kipindi hata ukipanda katika vyombo vya umma unakuta miziki, niwe radhi kama miziki itakuwa nakosea, lakini unakuta nyimbo za Injili. Hili pengine nyinyi linawakatisha tamaa kiasi gani, ama kama linawabariki linawabariki kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kama sisi wana ELSHADAI na waimbaji tunafurahi sana. Tunaona ni kama ni neema fulani ambayo inakuwa imetokea sasa, angalau na watu ambaye labda alikuwa asikilize nyimbo za Injili, lakini akipanda kwenye chombo cha usafiri anapata hiyo Injili. Tunafurahi sana mpaka sasa tunaona tukizunguka kwenye majumba ya watu, ni kweli tunasikia nyimbo zinaimbwa na watu wanazisikia, na tunafurahi kama waimbaji na watumishi wa Mungu kuona kwamba kitu tunachokifanya ni kizuri. Maana kingekuwa si kizuri na sidhani kama watu wangefurahi na kukiweka kwenye vyombo vya usafiri au majumbani mwao.
Na mwenyekiti, nirejee tena kwako. Kuna Kumekuwa na njia za mkato nyingi sana siku hizi katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Na nyinyi kama Jerusalem Band nafahamu ni tofauti kidogo, kwa sababu hata mtazamaji atakuwa ameona kwamba mlikuwa tumeliona gitaa mkilipiga, mmekuwa mkitumia vifaa ama vyombo kwa ajili ya uimbaji. Lakini sasa hivi ile ladha ambayo tulizoea wazee wetu wa miaka ya 90 watakubaliana mimi kwamba muziki wa Injili wa miaka ya 70, 80, 90 ulikuwa ni mzuri kweli kweli. Gitaa tunalisikia likipigwa, lakini sasa hivi kumekuwa na njia ya mkato ambayo wengine wanatumia tu CD, wengine wanafanya nini. Nyinyi kama waimbaji wa muziki wa Injili kutoka ELSHADAI, pengine hili mnakabiliana nalo vipi kuhakikisha kwamba ile ladha ya muziki wa Injili haipotei na kuonekana tu ni muziki mwepesi?
Ukweli kwa sisi ELSHADAI hiyo hatuipendi. Kwanza kulingana na tuna umoja wa waimbaji kwa makanisa yetu kwa jimbo la Mwanza. Sisi FPCT tumesema kwamba hatutaki kupigia mambo ya CD tuwapo kanisani. Hiyo pia ujue ukiendekeza hiyo hauwezi kuona vile vipaji vipya. Mtu ndio anakuwa na kipaji na ana kipawa pia. Sasa kipaji kama ukiendelezi, hupigi ule mziki tuseme kama kucheza kitaa au kucheza kingine, unakuwa kama vile unaimbiwa tu siku zote. Kwa hiyo tunapenda kuhangaisha akili pia ili tumtumikie Mungu kwa wakati huo ambao nyinyi mnaita live. Kwa hiyo tunapenda kutumika kwa namna hiyo. Sawa, watu wengine wanaweza kufanya hivyo wakaimbia, wanataka kurahisisha, lakini hiyo pia ninasema kwamba unakuwa unajikaribishia ulema tu.
Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, lakini kama ulivyoweza kusikia na utakavyoenda kutazama pia, tuko na waimbaji hawa machachari kweli kweli kutoka hapa jijini Mwanza, wanaitwa ELSHADAI, na tumeweza kuwasikia, tumesikia mengi, na pengine tu nikueleze ya kwamba unapofika katikati ya jiji la Mwanza, kama hujabahatika kufika katika kanisa hili, liko katikati kabisa ya jiji la Mwanza, ama popote pale ambapo unataka waje waeneze Injili, basi watafanya hivyo. Kwaya hii nilichoipendea imechanganyikana. Nikitazama pale binti ni binti mdogo mdogo, lakini pia nikitazama kuna wazee, watu wazima, vijana, imechanganyikana sana. Nitataka kwanza nifahamu jina lako, lakini baada ya hapo nitataka nijue pengine ni kitu gani ambacho kilikuvutia kuamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na si pengine bali ELSHADAI Gospel Singers.
Hii huduma ya uimbaji kweli nimeimba miaka ya kutosha na umri huu nilionao. Hii huduma ni huduma nzuri sana. Unamkaribia Mungu sana kwa sababu nakuwa unamtumikia Mungu.
Mimi niliamua kumfuata Yesu, kumtumikia. Maana niliona mambo ya dunia hayafai, lakini nikimtumikia Mungu naweza nikaendelea vizuri, na mpaka sasa naendelea vizuri.
Unaweza ukawashauri nini pengine vijana wenzio ambao wanaona pengine wanakula ujana kule, pengine unaweza ukawashauri nini kuhusiana na kumtumikia Mungu, na labda wewe inakubariki vipi katika kumtumikia Mungu kwa umri ulionao, especially kama binti pia?
Mimi nawashauri waache mambo ya dunia, wamfuate Yesu. Maana ukimfuata Yesu, yani unapata raha, mambo ya dunia unaachana nayo. Yani mambo ya ujana yani yanakuwa vizuri. Mimi nawashauri warudi waje kwa Yesu.
Na pengine wewe nikitazama umri wako, ni umri ambao wenzio wako busy sana huko wakitafuta shilingi, lakini wewe unatenga muda wako mara chache chache unakuja unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na hili pengine wewe linakuathiri vipi kuacha kutafuta pesa na kuja kumtumikia Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi ni mfanyabiashara, lakini kwa kuwa na biashara ninayoifanya Mungu ananiwezesha namtumikia Mungu. Kwa hiyo sioni hasara ninakotoa muda wa kumtumikia Mungu, Mungu ananiwezesha. Ninakofika kazini kwangu, Mungu ananibariki.
Mungu akubariki sana.
Kwanza kabisa kumtumikia Mungu ni wito kutoka ndani. Kama mtu asikie wito hawezi kufanya kazi ya Mungu.
Kwanza kama mimi ni mfanyabiashara, huwa natenga muda wa kwenda kuimba kwaya na muda wa kufanya kazi. Kwa kweli kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ni kazi nzuri sana.
Hatimaye ndugu tupendane, maana hiyo Mungu ameagiza ni amri, mpende jirani kama ujipendavyo, utafika mbinguni kwake Mungu. Elewa, hatimaye ndugu tupendane, maana hiyo Mungu ameagiza ni amri.
Mtazamaji, umetoka kuwasikiliza wanakwaya hawa ama waimbaji hawa wa Mungu wa ELSHADAI Gospel Singers wakitupa wimbo ambao bila shaka umeweza kusikia umaridadi wao katika kucheza na sauti. Ndio mwenyekiti, pengine nataka tufahamu nyinyi ni waimbaji, lakini pia kuna kwaya ama vikundi vingine vya uimbaji ambavyo mnavisikia vinafanya kazi kama za kwenu. Pengine ni vikundi vipi ambavyo labda nyinyi kama ELSHADAI vinawavutia katika uimbaji wao?
Asante sana. Ni kweli kuna vikundi vingi, lakini hasa Chang'ombe. Si Chang'ombe, na kwamba ni watu wa kuigwa na ni watu wanafanya vizuri, na sisi tunajitahidi kufanya vizuri. Asante.
Usifiwe Yesu Kristo kwa kufanyika mwili ukazaliwa kwetu kama mwanadamu, kwa kusudi njema ulileta wokovu kwetu, ukaacha utukufu wako mbinguni ukaja duniani ili kumpata mwanadamu. Ulivaa mwili wa kibinadamu, ukachukua namna ya utumwa ili ufanane nasi. Usifiwe Yesu Kristo kwa kufanyika mwili ukazaliwa kwetu kama mwanadamu.
Basi kwa sasa wacha ni wawache wapumzike, lakini twende tukazungumze na baba mchungaji wa kanisa hili, pengine ana maono gani kuhusiana na kwaya hii ama kikundi hiki ambacho kimekuwa baraka kubwa sana. Hata bila shaka ulivyosikia nyimbo zao na ulivyozitazama, utaweza kuungana na mimi ya kwamba si watu wa mchezo mchezo.
Ni kweli kwamba huduma yoyote ambayo inahusu Mungu ni lazima kwa namna fulani itatofautiana huduma zingine. Swala la uimbaji ni swala ambalo linafanyika makanisani, lakini pia nje. Sasa kuna hatari ambayo lazima tukiri kwamba sasa hivi uimbaji wa watu wetu ni kama hakuna tofauti sana na yale yanayofanyika nje ya kanisa. Lakini ukweli kwamba neno la Mungu linasema nuru na giza lazima vitengamane, lazima vitofautiane. Kwa katika huduma ya Mungu tunatarajia kwamba waimbaji wetu watakuwa tofauti na waimbaji wa dunia. Na hii, mwandishi wa habari, ina msingi katika neno la Mungu, kwa sababu uimbaji wa kanisa au wa neno la Mungu unatokana na Mungu mwenyewe. Katika lugha za asili neno kuimba limetokana na tafsiri ya neno kusifu, ambayo kwa Kiebrania linasikika kama halal, na maana yake ni sifa au kusifu au kutukuza. Na inakuja neno haleluya, maana yake mtukuze Mungu. Kwa uimbaji wa kanisa, ili uwe tofauti na uimbaji mwingine, lazima uelekee kwa Mungu zaidi, uelekee kumsifu Mungu na kazi zake na matendo yake Na yale anayoyafanya. Huo ndio msingi kabisa.
Kwaya hii ina wanawake wengi na wanapenda kumtumikia Mungu. Lakini wito ninaopenda kutoa kwao ni kwamba kama wanawake wajikite sana katika mambo ya Mungu na mambo ya majumbani kwao, maana familia zinawahitaji na kanisani pia wanahitajika. Kwa hiyo waendelee kumtumaini Mungu katika kazi hii ambayo wamechagua ya uimbaji, na hata waendelee kutumika hata katika familia zao.
Utabiri kwa manabii zamani walitabiri.
Mikiki.